Hii inabidi tuiangalie kwenye upande wa kisaikolojia, ndo engo ambayo nadhani tutaielewa vizuri zaidi, kwa sababu sio wa South Africa wote. Alafu kwenye intelligence, especially kwenye criminal investigation, huwa kuna kitu ma psychologist wanaangalia what makes you tick. Yani wanamwangalia Sky, ni kitu gani ambacho kinampa ari Sky, ni kitu gani ambacho kinamtrigger Sky, ni kitu gani ambacho kina mdrive Sky. Kwa hiyo wakiweza kujua hivyo, wanaweza kujua yule mhalifu anafanya kosa kwa sababu gani na kwa nini anafanya kosa lile, na kuweza kupredict kosa linalokuja. Na hapo ulichoelezea ndo uhalisia, na nita join dots kadhaa. Kuna interview ambayo nimefanya nilivyokuwa Nairobi na member of parliament na mbunge wa Afrika Kusini, tena ni mbunge wa Umkhonto we Sizwe MK, ambayo ndo armed wing ya chama ambacho ANC ambacho ndo kinaongoza na ndo yuko upande wa Zuma. Kwa hiyo nimefanya naye nani na nikamgusia hili jambo na akanielewesha. Hiyo interview nikasema ni exclusive, nitampa Sky ataiposti kwake, kwa hiyo soon nitakutumia. Ila katika vitu ambavyo kuna vitu vingi tumeongea mule ndani. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Mimi katika uchambuzi tangia mwaka jana kuna baadhi ya vitu niliongelea, especially kizazi chetu, kizazi cha Gen Z. Tuna kizazi ambacho mimi nakiita kizazi cha kuangushia watu jumba bovu. Hichi ni kizazi ambacho hakitaki kufanya kazi, hakitaki kufata procedure, hakitaki kujituma. Wao ni watu ambao kazi yao ni kuangushia jumba bovu watu wengine kwa mapungufu yao. Na nikatolea mfano, nikasema mimi, Sky, Henry Masubi, wote tuko maskani moja, tumekuwa pamoja, tuko maskani. Mmoja wetu akaona kila siku tunaamka tunakaa maskani, tukitoka tunaenda tunakula, there is more to life, kuna mengine zaidi ya naweza nikafanya zaidi. Akawa anatoka anaenda kwenye garage pale anajifunza, anarudi jioni na magrisi grisi nini. Bana wewe bada vipi wewe mtu mjanja kabisa mjini unaenda kuchafuka chafuka nini. Siku zinaenda, anaanza kujua, anaanza kupanda cheo. Inafika kipindi Mungu anamjalia, anaanza kuingiza kipato, maisha yake anaanza kubadilika, anapata mpenzi, anaenda anaoa. Kwa hiyo ile kuja kukaa maskani kunapungua. Matokeo yake na yeye anakuja anaanzisha gereji yake, maisha yake yanabadilika. Kwa hiyo haji tena maskani kama ilivyokuwa. Sasa wale waliobaki kule maskani wanaanza kusema, mshikaji umebadilika siku hizi. Yaani tangia uanze kupata vihela vyako tulikuwa tunakaa maskani hapa siku nzima yani. Mwingine utasikia amna, ni ndugu yake tu na alimwezesha yule. Yaani bila yule ndugu yake asingemwezesha. Kwa hiyo wanachokifanya ni kitu gani? Wanataka ku downgrade juhudi ya huyu mmoja ambaye kaenda kufanya juhudi mpaka akajipata, ili wao ambao wamekaa pale hawajafanya juhudi wasionekane ni wabaya, na vile vile kujidanganya nafsi yao kwamba yule mwenzetu amewezeshwa, kuna ndugu yake au bosi ni mshikaji wake au kuna demu fulani jimama limemwezesha au kitu kama hicho, ili kutoa ile guilty conscience ya kuuhalisia ndani ya moyo wao ambao inawaambia mwenzenu kapambana, nyinyi mlikuwa mnakaa tu maskani. Kwa hiyo hii ni generation ya watu ambao kazi yao wanatafutaga jumba bovu. Either utasikia bana, mimi nina brother zangu lakini anisaidii kabisa. Bana, mimi wazazi wangu hawanisaidii, wanampendelea zaidi ile dogo yuko anaenda anasoma shule kule. Utasikia bana, yani serikali haina msaada wote, wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Utasikia mtu anasema da, yule kapata tu zali yule. Na hiyo ipo hata kwetu. Nadhani kuna miaka ya nyuma ilikuwa mtu akitoboa utasikia ni mchawi. Yaani kuna miaka fulani ile ya miaka 90 wapi, ukisikia tu kutoka tu, utasikia mchawi, ukaenda kuroga. Ikaendaenda baada ya pale ikaingia sasa mambo ya unga. Ikawa mtu akitoboa tunasikia uzungu la unga, anauza unga huyo. Haiwezekani akatoboa tu kiharaka haraka. Imeenda sasa hivi utasikia Kabla sasa hivi utasikia bana yule Freemason yule, hela za mafreemason hizo za majini hizo. Imeenda sasa hivi mtu akitoboa utasikia either chawa au utasikia anahusishwa na mtoto fulani ama kigogo fulani. Kwa hiyo utaona ni nature ya aina ya kizazi, mimi nachiita kizazi cha huyu mabovu all over, kutafuta sababu ya ku justify wao kutokujituma. Na waliofanikiwa zamani walikuwa wanasema mchawi, baada ya mchawi ikaja zungu la unga na uza unga, baada ya zungu la unga ikaja Freemason, baada ya Freemason imekuja sasa hivi utasikia chawa yuko kwa huyu, yuko kwa huyu. Sasa hichi kizazi ni hatari sana, kwa sababu anapotokea mtu ambaye ni mkali wa ulimi na anaweza akawashawishi na akawatafutia adui wa kutengeneza, bana nyinyi adui wenu Sky yule Sky ndo anabania, yani mambo ya media, yani ukitaka kutoboa, yani ukienda kwa Sky ndo nani ile SNS yake sio nini, basi watu wote wanaanza kumshambulia Sky. Sky chawa, Sky umetuuza, Sky kitu gani, Sky kitu gani. Akitokea Sma bana 1 2 3 same thing. Akitokea Josefu utasikia 1 2 3. Kwa hiyo hichi kizazi huwa kipo, alafu kinasubiri tu, kinahitaji mtu ambaye ana ulimi mkali, ambaye anajua kuwa manipulate, wameenda na maji. Na ndo hicho unaona wanaongoza hii ni nani? Ni yule mdada Queen V ambaye ndo anaongoza. Na walivyoanza ndo hiyo nimependa ulivyomalizia. Walivyoanza ni kwamba immigrants, lakini sasa hivi true colors zao zinaonekana kwamba sio true immigrants, bali ni foreigner yoyote mweusi wa kutoka Afrika. Na niko very specific nikisema mweusi wa kutoka Afrika, kwa sababu kuna maforeigners wazungu wako pale hawawafanyii wanachowafanyia weusi wa Afrika wenzao, bali wanaenda kuwanyenyekea. Kuna hiyo video nimekutumia hapo kwenye group. Huyo Queen V anaenda kuwafuata wazungu. Hiyo nadhani ukiangalia kwenye group utaiona. Anawafuata wazungu, anawanyenyekea, anawaambia sikiliza, sisi tuko tayari kukuletea wafanyakazi wa South Africa waje wafanye kazi. Mzungu anawaambia, na hiyo iko kwenye video, shida ya locals sio wachapa kazi, wanazengua, they are not they are not punctual time na vitu kama hivyo. Na ndo research inayoonyesha kwamba hakuna kizazi kigumu kuajiri kama Gen Z. Sasa ndo hicho jamaa yule Queen V anasemaje? Sisi tutakuwekea dhamana, tutakuletea watu weusi wa South, alafu sisi tutawacontrol, wape ajira. Jinsi anavyoenda kuongea na yule mtu mweupe, anaongea naye kwa unyenyekevu na ustaarabu na kumuomba,
What we are planning, in fact intending to do for you also, because we don't want the situation where we are saying employ our locals and you get people that are going to
You see, we employ locals, but the thing is, it's a big problem for the locals. Monday, you know the story, Monday is a problem.
That's the point I'm trying to get to.
Yeah, yeah.
That's the point I'm trying to get to. I'm saying to you, we will take full accountability. We give you the people. We ensure that they comply. We ensure that they come to work on time. And we're not even going to interfere, especially.
wakati huku anatoka kushambulia watu weusi. Watu weusi kuna malls, kuna baadhi ya sehemu wameshaondoka. Imewapa ajira kiasi gani? Imewasaidia nini? Imewabadilisha maisha yao vipi? Leo hata wakitoka watu weusi wote hawatotoboa, kwa sababu sio culture ya generation yao, sio culture ya hao watu wa chini. Yani ni watu ambao wanataka wafanyiwe kila kitu. Kwa hiyo hii issue ni ya kisaikolojia, na hii issue iko asilimia kubwa nchi zetu za Kiafrika, na inabidi tuwe makini sana na hichi kizazi. Hichi ni kizazi ambacho kiko tayari kushambulia mtu ili kujustify yeye alivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naiangalia kwa hivi, na Ghana alichofanya ni sahihi, kwa sababu sikiliza hoja ya Ghana. Ghana wanasema hivi, sisi tunazuiwa, madereva wa Kigana wanazuiwa wasiendeshe magari South Africa. Sio kwamba hawana vigezo wala hawana leseni wala permit, ni kwa sababu hawaongei ki South Africa. Kwa hiyo na sisi tunazuia madereva wa South Africa waishie mpakani kwa sababu na wao hawaongei Kigana. Kwa hiyo hiyo inaitwa tit for tat, yani wana mira ambayo logically it's fair. Nyinyi si mnatuzuia sisi kwa sababu hatuongei ki South Africa na wana lugha nyingi sana huko, na sisi tunakuzuieni kwa sababu hamwongei Kigana. Umeona? Na katika maongezi yangu na huyo nani wa South Africa MP akawa anasema uhalisia 90% ya utajiri wa South Africa umeshikwa na 7% ya wa South Africa ambao ni watu weupe. Wale ndo walioshika uchumi wa South Africa. Kwa hiyo nikisema ni kizazi cha kuangushia watu jumba bovu, badala ya kwenda kuangalia wale na kupambana wale ambao ndo uhalisia wanashika uchumi na wana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye uchumi, mnaenda kuwashambulia maskini wenzenu ambao wanajitafuta, ambao impact yao ni ndogo, na kuwaonea na kuangushia jumba bovu. Kwa hiyo kiuhalisia, mimi ninachokiangalia hichi ni kwamba hichi ni kizazi huwa kinahitaji mtu yoyote ambaye anaweza kuwachezesha akili. Na mimi maoni yangu binafsi ya DJ Sma, hata sisi kwetu hapa ishawahi kutokea, na kuna watu ambao wana uwezo wa kushawishi hivi aina ya watu na wakawa manipulate na wakawafanya wafanye baadhi ya mambo kwa kuwatengenezea adui ambaye hayupo, ambaye hata kupambana naye haikusaidii wewe chochote. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naiweka hii ni swala la kisaikolojia, na nilishasema kwamba Gen Z ndo wanaotumika kwa sababu ya kuleta New World Order. Angalia sehemu yoyote duniani yenye migogoro sasa hivi ya internally, ya ndani, ni nani wanaoifanya? Ni Gen Z. Iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Nepal, iwe ni Marekani, iwe ni London kule kuna wale movement ya yule dogo yule ambaye jina Tommy Robinson yule, yeye ni kijana, na watu ambao kaweza kuwashika akili ni vijana. Kwa hiyo ni swala la kisaikolojia, wanalolifanya sio fair. Kila asilimia kubwa ya Tanzania, asilimia kubwa ya Afrika imepambana kwa sababu ya kuwapambania wale, na sio hivyo. Mimi nanukuu watu kama Yasser Arafat ambaye wakati wa kupigania uhuru wake alisema sisi hatutokuwa huru mpaka South Africa iwe huru. Wakati huo yeye mwenyewe Yasser Arafat anapambania watu wake wa Palestina, lakini akawa anasema hivyo. Juzi ndo nimekuja kujifunza kwamba hii hospitali ya Palestina, tulikuwa tunasikia Palestina, lakini sikuwahi kujua, nilidhani tu ni jina, lakini nikakuja kupata taarifa kwamba kuna Watanzania walienda South Africa, walienda Afrika, walienda Palestina wakakutana na Yasser Arafat. No, actually ilikuwa Palestina, ilikuwa ni Lebanon. Ndo akawauliza bana, vipi mnahitaji? Yasser Arafat akauliza mnahitaji msaada gani? Wakamwambia sisi hatuna madaktari. Yasser Arafat akapiga simu mbele yao akasema ninahitaji madaktari waende wakasaidie Tanzania. Wakaja Tanzania, na walipofika Tanzania wale wakasema msitupeleke hospitali kubwa, hatutaki kwenda Ocean Road wala Muhimbili, tupelekeni huku huku mtaani ambapo ndo watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo ndo wakapelekwa Palestina, ndo wakaanza kufanya kazi yao pale, na kilichobakia sasa hivi ni jina. Kwa hiyo ukija ukiangalia kuna wapigania uhuru wengi Tanzania. Ukiangalia Kongo, Kabila alilelewa hapa Tanzania, Rwanda walilelewa hapa hapa, Uganda walilelewa hapa na nchi zingine. Henry katoka kusema Tanzania ili play a very big part mpaka kuathirika kiuchumi kwa sababu ya kusaidia watu wengine, lakini na nchi zingine. Maana yake nini? Sisi mpaka kuweza kutoboa dhidi ya wakoloni ilikuwa kwa kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa inapotokea kwamba tumegeuzana sisi kwa wenyewe kwa wenyewe maadui, ndo fall yetu, ndo anguko letu lilipo. Kwa hiyo inasikitisha. Sisi wengine wanakuambia ukiona mwenzio kanyoa tia maji, tia, ananyolewa tia maji. Kwa hiyo na sisi katika nchi zetu tukae, tuanalyze, tuangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kikatrigger kitu kama hichi ili tuweze kukineutralize mapema kabla hakijaota mizizi na kuota miguu na kuanza kufanya kazi. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, Kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.